Studio inawaletea.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata wakati huu na kuweza kuzungumza na kutoa nasaha zangu kwa ndugu zangu Waislamu na kwa kila atakayesikia inshallah, yani kalima hii ambayo nitakayoitoa. Na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika mazungumzo, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe yani ufasaha wa kuweza kuyaeleza yale ambayo tutaka kuyaeleza insha Allah tabaraka wa Ta'ala. Nasaha fupi ambayo nataka kuitoa ni kuhusu kiungo cha mwanadamu ambacho ni ulimi, ambacho ulimi vile vile kinakamilisha viungo vya mwanadamu 360 kama tunavyofahamu. Ndizo zinazomkamilisha mwanadamu viungo vyake na kutekeleza ule wadhifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompatia mwanadamu kama huyu. Na ulimi ni katika kiungo, jumla ya viungo vingi tu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kutaja kwa majina baadhi ya viungo kwenye Qur'ani, na kuna vingine ambazo kwamba zimetajwa kwa ujumla tu, lakini ulimi ni katika miongoni mwa viungo ambazo kwamba zimetajwa moja kwa moja. Na kama vile vile ilivyotajwa masikio, ilivyotajwa ulimi, ukataja pua na viungo mikono na miguu, na vile vile ulimi umetajwa kwa moja kwa moja. Na kuna hikma kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusisha baadhi ya viungo kuzitaja kwenye Qur'ani na kuzipigia mifano. Na bila shaka Mwenyezi Mungu anapopiga mfano katika jambo lolote huwa kuna maana makubwa sana ambayo kwamba yamekusudiwa. Kwa hivyo kilichobakia ni mwanadamu kuweza kuzingatia kuhusu mfano kama ule. Sasa katika mifano mingi ambayo kwamba sina haja kuirejelea kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu aliyoitaja, mojawapo ni ulimi ambao kwamba pia umetajwa walisanan wa shafatain. Katika aya hii ikataja ulimi na vile vile ukataja midomo miwili, wa juu na wa chini. Kwa hivyo lengo letu sisi ni kuzungumza kiungo cha ulimi. Na vile vile ulimi utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchukua na ameuweka pahala ambapo kwamba pamehifadhiwa sana. Ulimi ukiangalia uko ndani ya mdomo mwanadamu, na katika mdomo huu kuna meno ya juu na ya chini ambayo kwamba yanafunga ulimi, unabakia ndani, na vile vile kuna midomo miwili wa juu na wa chini vile vile nayo inafunga ulimi, unakuwa uko ndani pale. Kwa hivyo umefungwa na vifungo viwili, meno ya juu na ya chini na mdomo wa juu na wa chini, alafu ndani ndio kuna huo ulimi ambao tunataka kuuzungumzia hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi kwamba tuna akili timamu, wanadamu kwamba tuna akili na tunaweza kutambua mambo na kuweza kuyahukumu mambo tofauti na viumbe wengine. Viumbe wengine wana akili vile vile, lakini kuna kutasua baadhi ya mambo kwao hili hakuna. Lakini mwanadamu amepewa uwezo wa kuweza kulitambua jambo na kulielewa na kuliswarifu vile alivyotaka kwa upana wa ile akili yake. Sasa ulimi tulionao tunatumia sisi kwa kuzungumza na kwa kuabiri maneno ama yale matakwa ambayo kwamba tunayohitaji sisi katika maisha yetu ambapo kwamba timbuko ya matakwa haya inakuwa katika nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu inapoweza kuwaza jambo na kutaka jambo, Kisha ulimi ndio unakuja kueleza kitu gani anachokihitaji nafsi kama ile. Kwa hivyo ni jumla ya watumwa wa nafsi ni ulimi. Kwa hivyo ulimi una nafasi kubwa ya kutumika kwa matamaniwa ya nafsi ya mwanadamu. Na ndio utakuta kwamba sisi tunapotaka jambo lolote lile, basi ulimi ndio unakaa mbele sana kueleza. Mfano, unataka cheo katika maisha, cheo kile unachokihitaji lazima uzungumze, ueleze na zile sera zako, ili watu wakupe nafasi, wewe uweze kupata nafasi kama ile. Vile vile ni kazi ambayo kwamba unataka ili upate pesa za kukusaidia katika maisha yako, ni ujieleze kazi gani waweza ukaifanya na vipi unataka na kwa masharti gani, kisha ndio uweze kupata nafasi kama ile na uendelee na kazi ile. Haja yoyote ile ambayo unaitaka wewe, basi utakuta ni ulimi. Mwisho kabisa ni elimu ambayo tunatakiwa tuwe nayo ya kisheria na elimu nyinginezo, basi utakuta ulimi ndio unachukua part kubwa sana ya kutafutwa elimu kama ile. Kwa hivyo kila mwanadamu kitu chake anachokitaka, utakuta ulimi una nafasi kubwa kabisa kuchangia lile nafsi inachotaka. Kwa hivyo si kila nafsi ikitaka basi ulimi ndio uzungumze kwa niaba ya nafsi kama ile. Nafsi inaweza kutaka, lakini wewe doro yako kubwa ni kuangalia, je, nafsi imetaka? Je, nina haki mimi ya kusema vile ninavyotaka, inavyotaka nafsi? Kwa hivyo lazima hapa kuwe kuna tahadhari katika kutumika ulimi wako na nafsi yako. Ujaribu kutuja yale ambayo kwamba yanofaa na yale ambayo kwamba yasiyofaa. Mazungumzo yako vile vile ujaribu kutuja yale ambayo kwamba yanafaa na yale ambayo kwamba hayafai. Ndugu zangu, kwa jumla, nasaha yangu mimi ya leo ni kuhusu huno ulimi, na nataka tuwe makini sana kuangalia kiungo hiki na tusikipatie nafasi na uhuru kamili kuweza kutekeleza yale ambayo kwamba yanataka ulimi. Hadithi ambayo kwamba nitakayotumia katika mazungumzo haya ni hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu, almuslimu, muislamu ni yule ambaye kwamba waliosalimika Waislamu wengine kutokamana na ulimi wake na vile vile kutokamana na mikono yake. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye watasalimika Waislamu wengine kutokamana na ulimi wake na kutokamana na mkono wake. Hii ndio hadithi tunayoizungumza na kuitumia katika haya mazungumzo ambayo kwamba tulionayo kwa kama nasaha fupi kwetu sote kwa jumla. Hadithi ambayo nimesoma ni hadithi ambayo kwamba imejengwa kutokamana na maneno machache sana, na hii ni kuonyesha miujiza Bwana Mtume aliopewa, yani mkusanyiko wa neno ambalo kwamba la kusudiwa maana nyingi sana. Tumeweza kusema neno moja mawili, lakini ikawa inakusudiwa vitu vingi na maana yake yakawa ni makubwa sana. Hii miongoni katika miujiza aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utia jawami al-kalim. Sasa hadithi hii ni fupi sana, lakini tunapotaka kuiangalia kwa undani na kwa urefu tutaona kwamba bila shaka kumbe ulimi ndio kila kitu. Hii ndio hadithi. Kwa hivyo tukisimama kuangalia maisha ya mwanadamu kwa jumla, ambao mwanadamu huyu ameumba kwa malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuumba mwanadamu wala majini, lengo na shabaha ni tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo malengo, na ibada ni vitu vingi, na hiyo vitu vyote vya ibada ambazo kwamba zinakusudiwa, utakuta ulimi hapo uko na unashiriki kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo maisha yetu sisi wanadamu kwa jumla, na hasa sisi Waislamu, bila shaka utakuta yamezungukwa na matumizi ya ulimi. Kwa hivyo tunapoangalia maisha yetu kwa undani zaidi, tutakuta kwamba ni bila shaka tuna nafasi kubwa sana ya kuangalia huu ulimi ambao kwamba tunaoutumia ili kusudi tusije tukafeli katika maisha kama haya. Kwa hivyo bila shaka hii itatuonyesha hatari kubwa sana ya matumizi ya ulimi. Lazima tuwe na hadhari kubwa sana tunapotumia ndimi zetu. Vile vile Ulimi hunu ambao tunaozungumza katika maisha hayo utakayoishi, ambayo labda yanaweza kuwa ni miaka 40 ikiwa ni katikati kiasi, labda miaka 60, miaka 70, utakuta ulimi ndio ambao kwamba umechukua dhamana kubwa sana ya maisha yako. Na kwa kilma kifupi unaweza ukaingia peponi na ikawa ni sababu ya kufaulu, na kwa kilma kimoja viwili ama kifupi ikawa ni sababu ya wewe kuingia motoni usipotahadhari juu ya ulimi kama huno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume asema yule ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kwamba kule kuingia peponi kumbe ni kusema la ilaha illa Allah, lakini kusema la ilaha illa Allah kwenyewe ni kumefungamanishwa na masharti, lakini ni ulimi, kwa sababu ulimi ukikataa kutamka shahada hakuna pepo ambapo kwamba itatarajiwa. Lakini ulimi utakapotamka shahada, basi tayari kwamba ushapata ule ufunguo wa kuingia peponi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Moja kwa moja tushafahamu kwamba huyu ni Muislamu na tushaelewa kwamba yeye ni katika wale watu ambao kwamba wamefuata njia ambao kwamba ni sawa. Kinachotakiwa ni nini baada ya hapo? Ni kuuchunga ule ulimi wake. Hadithi nyingine yasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba itakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah pale kufa kwake, basi huyu ataingia peponi. Yani mtu akawa amefika katika sakaratul maut na huku akapewa talqini ya la ilaha illa Allah na akaweza kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ulimi kama hunu ukamtamka maneno haya mawili, basi kila mmoja pale ameshaondoka na bishara njema kwamba ndugu yetu alhamdulillah ametamka shahada. Kwa hivyo tunamhukumia kwa maneno yake haya kwamba ni ishara kubwa kwamba amepata husnul khatima. Lakini kama angalitamka jambo lingine lisilokuwa la la ilaha illa Allah, basi tungalisema ni kama yule aliyekuwa kaburini alipoulizwa kwamba man rabbuka, akasema ha ha la adri, naulizwa nini mimi, vipi, kitu gani, mimi sijui. Na kama akipewa talqini ya la ilaha illa Allah, yeye atamka mengine ambayo kwamba hata hayaambatani na dini wala na imani, basi moja kwa moja tutaondoka pale tuseme kwamba hakika ishara haionyeshi yani husnul khatima. Imeshindwa kutamka la ilaha kabisa, atamka maneno ambayo hata hatuelewi maana yake. Maneno haya yametamkwa na ulimi. Kwa hivyo maneno yoyote utakayotamka wewe katika maisha yako, ufahamu kwamba yanaingizwa katika kuangaliwa, kutujwa ni ya haki ama ni ya batil. Tusione kwamba tunaposema tu ndio tushasema na ndio tushakwenda. Tunalolisema linatiwa kwenye hisabu. Ndugu katika iman, huu ni mukaddima wa mazungumzo yangu haya ambayo kwamba nimeanza kutoa nasaha kuhusu ulimi. Na kwa nini nimezungumza hivi? Kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa ya kuzungumza, na ndiyo maana mara nyingi sana ulimwengu huu tulionao umechafuliwa sana kwa sababu ya ndimi zetu tunavyozungumza. Naweza nikazungumza hapa mimi, basi mwingine kule nje yeye tayari akachukua mazungumzo yangu akapatika na yake akanizungumza mimi vingine, tayari mimi nikaeleweka kimakosa kabisa. Kilichochangia ikawa ni ulimi. Kamfahamu yule vibaya, yeye akanifahamu mimi vibaya, chuki zikaingia, sababu ni ndimi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, kitu ninachokinaswihi hapa ni kwamba tuchunge sana ndimi zetu. Lakini mengi ambayo tutayazungumza kuhusu suala la ulimi ni katika vipindi vitakavyofuatia. Nataka nikome hapa kwa leo na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik kwa haya ambayo kwamba nimeyazungumza. Kwanza mimi mwenyewe iwe kila wakati nikiyakumbuka kwamba nina nafasi ya kuchunga ulimi wangu. Kisha wewe unayenisikiliza vile vile uchukue tahadhari wakati unapozungumza, usitoe nafasi tu ulimi wako ukaupa nafasi wa kupayuka lile unalolitaka, bali angalia la kusema useme, na lile ambalo kwamba halifai unyamaze. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.